Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Leo nimekuletea mambo mawili ambayo tambua kabisa shetani hawezi kufurahia wewe kuyafanya, na Wakristo wengi wamefungwa kupitia haya mambo, na hii ndio misingi ambayo mtakatifu yoyote ambaye ana mpango wa kwenda mbinguni lazima awe anafanya. Jambo la kwanza ni maombi. Watakatifu wengi sana wamefungwa kwa njia ya maombi. Kumbuka maombi ndio kitu ambacho kitatufanya tuwe karibu na Mungu. Bila maombi hatuwezi tukauona uso wa Mungu. Bila maombi hatuwezi tukakua kiroho. Bila maombi hatuwezi tukasonga mbele. Maana kuna mambo ambayo sisi tunapuuzia, lakini ndo misingi yenyewe. Ili upate kukua kiroho lazima uwe unafanya hayo mambo. Panga ratiba yako vizuri, pata muda wako vizuri, funga maombi hata kwa wiki moja, hata ukifunga kwa siku moja, utaendelea kuzoea hivyo hivyo. Kadri siku zinavyozidi kwenda, utaendelea kuzoea. Mwisho wa siku utaanza kufunga hata siku tatu, unazoea. Panga ratiba yako vizuri, omba asubuhi, mchana na jioni. Maana bila hivyo, ndugu, kuona uso wa Mungu huwezi hata siku moja. Kuona ufalme wa Mungu huwezi ukauona, mtumishi wa Mungu. Na hili jambo watu wengi sana wamefungwa, watu wengi sana wamefungwa. Mtu unakuta amepanga muda wa kuomba, amepanga labda siku fulani tafunga, lakini anasongwa na mawazo mengi, shetani anamletea mawazo mengi, shetani anamletea uvivu wa kuomba, anajikuta anashindwa, anakuwa busy. Unakuta muda mwingine mtu upo kwenye maombi unaomba, pale ambapo maombi yako sasa ndo amekolea, unakuta mawazo yanakuja ambayo unakuta yanakukatisha kuomba yale maombi, mpaka unajikuta unaacha kuomba yale maombi, au ile nguvu ya kuomba, ile kiu ya kuomba kufanya maombi inaisha pale pale. Watumishi wa Mungu, inatakiwa tuwe makini. Hayo mambo tusiyapuuzie, ni mambo ya muhimu sana. Kuomba ni jambo la muhimu sana kwa mtakatifu yoyote yule. Inatakiwa tujitahidi, jikaze hivyo hivyo, utazoea tu. Shetani hawezi kafurahia we kuomba. Inatakiwa utambue hilo. Wewe usione kama unajisikia uchovu, unasongwa na mawazo mengi, shughuli zinakuwa nyingi. Ndugu, hiyo ni kazi ya shetani. Shetani yupo kazini, anatujua kwa njia hiyo. Inatakiwa tujihadhari, watumishi wa Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Inatakiwa tujihadhari, watumishi wa Mungu, tuwe makini sana, maana shetani yupo kazini. Shetani ana mbinu nyingi sana. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kusoma neno la Mungu. Watumishi, hapo kwenye kusoma neno la Mungu, watu wengi sana wamechukulia Biblia ni kama kitabu cha kawaida tu. Mtumishi wa Mungu, nikwambie, bila kusoma neno la Mungu huwezi ukawa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Bila kusoma neno la Mungu, kwanza neno la Mungu ndo kiongozi, chakula cha kiroho. Hivyo inatakiwa uwe unasoma mara kwa mara, panga ratiba vizuri, asubuhi, mchana na jioni. Inatakiwa uwe unasoma neno la Mungu, maana neno la Mungu ndo chakula cha kiroho. Bila hivyo ndugu, huwezi ukatoboa, huwezi ukafanikiwa, huwezi ukasonga mbele kiroho, huwezi ukakua kiroho. Shetani, hizo ni mbinu za shetani. Unakuta unataka kusoma neno la Mungu, mawazo yanakuja mengi, kuna jambo litakiwa kulifanya ukasahau, unashangaa unakuja hapo unaanza kulifanya, unaacha kusoma Biblia, unachukulia tu ni kawaida, kumbe ni kazi ya shetani. Shetani yupo kazini. Watumishi wa Mungu, mkumbuke kuwa hizi ni siku za mwisho, hizi ni siku za hatari sana. Natakiwa tuwe karibu na Mungu, maana hatujui saa wala dakika. Natakiwa tuwe makini sana, watumishi wa Mungu. Hilo ni jambo la pili, kuwa makini. Soma Biblia, soma Biblia, lakini pia unaposoma Biblia inatakiwa hata kama ni kifungu kimoja, tulia kwanza, tafakari nini maana yake. Tafakari kutoka moyoni, elekeza mawazo yako yote unaposoma Biblia, elekeza mawazo yako yote kwenye Biblia. Inatakiwa usiwaze mawazo mengine, maana shetani huanza kwa njia ya mawazo. Baada ya kuja kwa njia ya mawazo, ndipo unakuta kile kitu unachokiwaza unaanza kufanya muda huo, unaacha kusoma Biblia. Wapendwa, tuwe makini sana, kwa maana hizo ni njia za shetani. Shetani ana njia nyingi. Natakiwa uvumilie hivyo hivyo, soma hata kwa kujilazimisha hivyo hivyo, ipo siku tu utazoea. Watumishi wa Mungu, Hilo ni jambo la mwisho. Mungu awabariki, na kama umeelewa, naomba uyafanyie hayo kazi, kwa maana shetani yupo kazini. Shetani yupo kazini, tunawindwa kila sehemu. Naomba uyazingatie hayo. Kama umeelewa, na Mungu akubariki. Nikutakia siku njema. Amen.